Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tunaendelea na mada yetu hii ikiwa ni takribani sasa juma la tatu tukielezea juu ya liturujia na Kwaresma. Na wiki iliyopita au juma lililopita tuliangazia juu ya msalaba na Kwaresma na tukaeleza mambo mengi, hasa sisi Wakristo namna tunavyopaswa kuelewa msalaba katika maisha yetu, na tukajikita pia kufafanua juu ya vile vituo vya njia ya msalaba. Kumbe leo tunapenda kujikita juu ya kuangalia katika kipindi hiki kwamba msalaba huu ndio kwa kweli nguvu ya maisha yetu, lakini tunataka tuangazie msalaba na laana. Msalaba na laana. Nadhani tumesikia mara nyingi juu ya laana, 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 lakini basi nataka tuiangazie kadiri ya mafundisho ya Mungu kupitia maandiko matakatifu na mtazamo wa Kanisa Katoliki juu ya laana. Kumbe basi napenda tuanze na sala hii ambayo tunaisali katika sikukuu ya kutukuka kwa msalaba tarehe 14 mwezi wa 9, sala ya mwanzo au sala ya kolekta, ambapo tunaanza kusali hivi: Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. E Mungu, ulitaka mwanao pekee ateswe msalabani ili kuwaokoa wanadamu. Tunakuomba utujalie sisi tuliojua fumbo lake hapa duniani tustahili kupata thawabu ya ukombozi wake huko mbinguni. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amina. Bikira Maria, kikao cha hekima, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, basi swala la laana limekuwa likisikika mahali pengi. Swala la laana limekuwa likifundishwa, lakini basi ukiangalia namna linavyoelezwa, kwa kweli linaelezwa nje ya historia ya wokovu wetu. Ninapozungumzia nje ya historia ya wokovu wetu, tunaposema historia ya wokovu maana yake ni nini? Tunapozungumza juu ya historia ya wokovu wetu ni kwamba Mungu alimuumba mwanadamu. Baada ya kumuumba mwanadamu na kumpa maagizo ya namna ya kuishi na kutenda, huyu mwanadamu kwa ushawishi wa shetani alitenda dhambi. Na hivyo sasa, baada ya kutenda dhambi, Mungu anaanza safari na hatua ya kumkomboa huyu mwanadamu, kumrudisha katika ile hali yake ya mwanzo. Hali gani? Hali ya utakatifu aliyoipoteza kwa njia ya dhambi, ambayo ndiyo laana iliingia katika siku ile alipotenda dhambi. Na hivyo hatua hiyo imeendelea ili ukamilifu sasa wa ushindaji wa hii laana umeanzia katika Agano la Kale na kukamilika katika Agano Jipya kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivyo ukizungumzia laana katika mwondoko huu, hapo ndipo itaeleweka. Lakini tu ukizungumzia laana tu kama tu historia ambayo tunaoizungumza, tunazungumza juu ya mti wa ukoo, sijui mababu, sijui babu yangu alifanya kosa fulani, kwa hiyo linaendelea kunitafuna hadi mimi. Baba yangu sijui amefanya nini, lile kosa linaendelea kunitafuna hadi mimi. Mama yangu sijui amefanya nini, linaendelea kunitafuna hadi mimi. Watu wanazungumza, unajua babu yako wa babu yako alifanya hivi na kadhalika. Kwa kweli hapo tutakuwa tunakosea, na wala sisi Wakristo imani yetu kwa huyu Mungu Baba kwa njia ya Yesu Kristo katika umoja wa Roho Mtakatifu inakuwa ni bure kabisa, na hatuelezi kupitia mpango wenyewe wa Mwenyezi Mungu. Kumbe basi leo ninapenda tuanze na kujiuliza yafuatayo. La kwanza kabisa, laana. Tunapozungumza laana, tunaielewaje laana? Kumbe hatuwezi tu kuelewa laana kwa kutoa tu. Unakuta labda mtu anaeleza laana ni nini, anaanza kusema laana sijui ni kukosa baraka ya Mwenyezi Mungu, laana sijui ni kushindwa kufanikiwa na kadhalika na kadhalika. Hapana, laana tunaieleza kadiri ya maneno ya Mungu mwenyewe. Na hivyo basi, mpendwa msikilizaji, naomba tuanzie sasa ili tuweze kuelewa namna ambavyo laana ilivyoingia katika ulimwengu na mwanadamu alivyopata laana na ulimwengu mzima na viumbe vyote vilivyomo. Tunaanza na sehemu ya maandiko matakatifu, kitabu cha Mwanzo sura ya pili.
Kitabu cha Mwanzo, pendwa msikilizaji na mtazamaji, sura hii ya pili kuanzia aya ya 15, kuanzia aya ya 15. Basi ningependa tuanze kabisa sura ya kwanza aya ya 26 mpaka aya 31. Kitabu cha Mwanzo, naomba tufuatane kabisa. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 mpaka 31. Sasa sura hii ya kwanza aya 26 na kuendelea hadi 31 anasema hivi: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Naomba nirudie hapa. Mungu akaona, hii aya 31. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Neno hilo chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, tunaona kabisa sehemu hii ya kwanza kabisa katika uumbaji. Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu. Ameumba mimea, ameumba viumbe mbalimbali, amemuumba mwanadamu. Na mwisho anapomuumba mwanadamu anamkabidhi kuitawala, kutawala wanyama, kutawala ardhi, kutawala na vyote vilivyomo. Na baada ya hapo unaona mwishoni kabisa mwandishi anatuambia Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Maana yake mwanadamu alikuwa hapa katika hali ya utakatifu wa Mungu, alikuwa katika hali ya usafi, alikuwa katika hali ya upendo wa hali ya juu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakukuwa na chochote kibaya ndani yake. Sasa nini kinatokea? Mungu anapoendelea kuwa na huyu mwanadamu, anaendelea kumpa majukumu na kumtahadharisha. Sasa tukija katika sura ya pili, kitabu hiki cha Mwanzo, ile aya ya 15 mpaka aya ya 17. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Narudia hili neno, walakini, aya ya 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, hapa ndipo Mungu anaweka bayana kwamba huyu mwanadamu aliye mtakatifu, huyu mwanadamu aliye msafi kabisa mbele ya Mungu, amepewa majukumu, amepewa kazi ya kufanya. Mungu amemwandalia mazingira yote mazuri. Amemwandalia mimea, amemwandalia miti, amemwandalia wanyama, amemwandalia maji, amemwandalia samaki na kila kitu. Akamkabidhi mwanadamu, Akampa mamlaka ya kuvitawala. Lakini mwishoni anamwambia utakapokuja kwenda kinyume itakuwa hatari kwako. Ndio maana akamwambia hakika utakufa hakika, usipofata maagizo na maelezo na maongozi ambayo mimi ninakupa, utakufa hakika. Sasa ni wapi mwanadamu alikufa hakika? Sasa tunakuja katika kitabu hiki hiki cha Mwanzo sura ya 3 aya ya kwanza tuende mpaka aya ya 20. Tutaenda nayo hatua kwa hatua. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho yao, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Pendwa msikilizaji, ukiulizwa laana iliingia lini, dhambi iliingia lini, kosa lini alifanya mwanadamu, ndiyo hapa. Mwanadamu anakubali ushawishi wa shetani. Mwanadamu anakubali udanganyifu wa shetani. Lakini kipindi anapoelekezwa, anapoambiwa na shetani, alijua kabisa kwamba Mungu ametuambia nini. Na ndiyo maana alijibu vizuri Eva kwamba mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Kwa hiyo alijua. Lakini sasa ushawishi wa shetani ukawa ni mkubwa, hasa pale alipomwambia huyu mwanadamu kwamba atalingana na Mungu, alafu atajua mema na mabaya. Kwa hiyo ile kutaka kulingana na Mungu, kufanana na kuwa Mungu, kwa kweli hiyo ikamuingiza mwanadamu katika dhambi ya uasi, ikamuingiza mwanadamu katika dhambi ya uhaini, ambapo katika nchi tunajua uhaini maana yake ni nini. Mtu anayefanya dhambi ya uhaini ni kama vile anataka kuasi na kutaka kumpindua rais wa nchi, huyu au kama ni gaidi, huyu anatenda kosa la uhaini na dhambi yake au kosa lake na kifungo chake tunajua ni kipi. Kwa hiyo kumbe, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, hapa ndipo dhambi iliingia. Sasa nini kinatokea baada ya dhambi kuingia? Tunaambiwa kisha sura hiyo ya 3, sasa tunaendelea aya ya 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Kwa unaona, mwanzoni walikuwa wanaishi vizuri, wanafurahia maisha, wanaenda vizuri. Lakini baada sasa ya laana kuingia, maana yake imewatenga tayari na nani? Na Mwenyezi Mungu. Hawana tena ule utakatifu wa kumsogelea Mwenyezi Mungu, hawana ule usafi tena wa kumsogelea Mwenyezi Mungu. Wametengwa na laana, wametengwa na dhambi. Bwana Mungu, naendelea na aya ya 9 ya sura ya 3. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Unaona madhara ya laana, madhara ya dhambi. Moja ni kujitenga na Mungu. Mbili ni kujitenga na mwanadamu mwenzangu. Ndio maana unaona Adamu anapoulizwa nini kinatokea, anasema mwanamke. Hayuko tayari kukubali kosa lake kwamba alijua amekatazwa na ameambiwa kwamba siku utakapokula utakufa hakika, au hakika utakufa. Ila anakataa kukubali kwamba amekosa, anamsingizia mwingine. Sasa na mwanamke naye anapoulizwa, na yeye anakataa kukubali kosa, anamsingizia nyoka. Kweli ameshawishiwa, lakini alijua, na hivyo alipaswa simame imara katika kupambana na nini, na hicho kishawishi na huo udanganyifu, lakini anakataa, anasema nyoka. Sasa nini kinafata? Sasa Mungu hakuona haja ya kuendelea kuanza kumuuliza nyoka kwa sababu ndiyo chanzo cha tatizo. Sasa anaanza na kulaani sasa Mwenyezi Mungu. Na hivyo anamwanzia yule ambaye ndiye chanzo kikubwa kabisa cha huyu mwanadamu kujitenga na Mungu, kuondoka katika utakatifu, kuondoka katika maisha ya usafi. Aya ya 14 sura hiyo ya 3 tunaendelea. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Anapomlaani nyoka ambaye ni shetani, ambaye ni ibilisi, Mungu anatangaza habari njema ya wokovu. Hapo ndipo Mungu anatangaza habari njema ya wokovu. Kwanza anamwambia nyoka namna alivyolaaniwa, lakini hapo hapo Mungu anatangaza habari njema ya wokovu. Anamwambiaje? Nitaweka uadui kati yako na mwanamke, na kati ya uzao wa mwanamke na uzao wako. Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na wewe utamuuma kisigino. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mungu anatangaza injili ya ushindi itakayokuja kutokea baadaye. Uzao wa mwanamke utamshinda huyu mwovu shetani. Sasa tutaona uzao wa mwanamke huyu ni nani. Baada ya hapo, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, aya ya 16 hiyo sura 3, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Kwa unaona tayari mwanamke na yeye anapewa adhabu, analaaniwa. Anafuata mwanaume akamwambia Adamu, aya ya 17, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako. Unaona, umeisikiliza, maana yake ni nini? Alipaswa kusema pana, hatupaswi kutenda hili, ila yeye amesikiliza akakubali ule ushawishi, akaingia katika kosa. Ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale. Mungu anaanza kumwambia, unaona sasa uhusiano wa hii laana, dhambi imeingia ulimwenguni, mwanadamu ametenda dhambi, sasa uhusiano unaharibika kabisa. Tumeona amejitenga na Mwenyezi Mungu, amekuwa mbali na Mungu. Wenyewe kama wanadamu wamehitilafiana, hakuna anayempokea mwenzake, kila mmoja anamsingizia mwenzake. Lakini sasa zaidi Mungu anamwambia huyu Adamu kwamba ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa hiyo unaona sasa ardhi inalaaniwa kwa ajili yake. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Uchungu kwa uchungu, maana yake utafanya kazi, lazima uhangaike sasa, sio kama ilivyokuwa mwanzo. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, sasa ukiulizwa Laana ni nini? Sasa hapa ndio unaweza ukaelewa kwamba laana ni kwenda kinyume na maongozi, ni kwenda kinyume na amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo unapozungumza laana. Hapo ndipo unapozungumza dhambi. Ndio maana tunasema dhambi ni kukosa kwa makusudi amri za Mungu na maagizo yake yote ambayo ameyaweka. Kwa hiyo, hiyo ndiyo laana. Na hii ndiyo laana ambayo imeingia hapa baada ya mwanadamu kuwa sasa amekubali ushawishi wa shetani. Kwa hiyo si tu yeye amelaaniwa, lakini ardhi, viumbe vingine vyote vimelaaniwa kwa sababu yake. Sasa nini kinaanza baada ya hapa? Baada ya hapa ndio tunarudi hiyo sura 3 aya ya 15 kwamba Mungu anaposema nitaweka uadui kati yako na mwanamke na uzao wa mwanamke na uzao wako. Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na wewe utamuuma kisigino. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hapa Mungu sasa anaingilia kati, licha ya kwamba mwanadamu huyu amelaniwa sasa kwa laana hiyo ambayo amempatia, kwa laana hiyo ambayo amemwambia, kutokana na ushawishi huu wa shetani na dhambi hiyo imo ndani yake, Mungu sasa anaanza hatua kwa hatua kumkomboa huyu mwanadamu. Sasa anaanzaje kumkomboa huyu mwanadamu, kumuondoa katika laana? Ni katika sasa hiyo ndio unayosema sasa historia ya wokovu wetu. Mungu anapoanza hatua kwa hatua, tunaona tunavyoendelea katika kitabu hiki cha Mwanzo ile sura ya 7, Mungu anapomwambia Nuhu, kwa kuwa sasa dhambi zimeendelea na zimezidi. Ukisoma ile sura ya 6, Mungu anajuta kwa nini alimuumba mwanadamu, kwa sababu dhambi zimezidi, watu wanatenda dhambi. Basi anamwambia Nuhu aweze kufanya nini? Kutengeneza safina na awaambie watu kwamba jamani, hali ni tete, inabidi tubadilike. Tusipobadilika Mungu analeta mvua kubwa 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 ambayo itaua karibia ulimwengu wote katika kipindi hicho. Lakini watu walimcheka Nuhu, hawakufanya chochote, na hivyo wachache wale 8 waliingia. Sasa baadaye hatua hiyo inapomalizika na Mungu anaweka agano hata angamiza tena viumbe kwa namna yoyote ile, basi anaenda tena tunamkuta Abrahamu. Abrahamu anaendelea na safari hiyo, na ndio anakuwa baba wa kwanza katika kuahidiwa kwamba atakuwa na uzao mkubwa kabisa kama nyota na kama mchanga wa baharini. Na hivyo hatua hiyo inaenda Isaka, Israeli ambaye ni Yakobo. Baadaye hawa Waisraeli tunaona wanapozaliwa hawa watoto 12 wa Yakobo, basi wanaishi Kanaani. Baadaye njaa inaingia, kwa kuwa tayari walikuwa wameshafanya kosa la kumuuza ndugu yao, wanaenda kule na ndugu yao Yusufu basi anakuwa ndio msaada. Huo wote ni mpango wa Mungu katika kuendelea kuja kumkomboa huyu mwanadamu. Sasa unapoingia katika kitabu cha Kutoka sasa, baada ya Musa Yusufu kuwa amefariki, anaingia Yusufu, Farao asiyemfahamu Yusufu, wanaanza kuteswa hawa watu. Hiyo yote ni historia ambayo inaenda katika hali ya kawaida kwamba wanakombolewa watu katika hali yao ya kawaida, lakini ikiwa na maana mbele yake kwamba nini kitakuja kutokea. Wakiwa katika utumwani kule Misri, Mungu anamtokea Musa. Musa anaambiwa aende Misri kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu wa Israeli. Na kweli anaenda, anafanya ile miujiza yote mpaka ile muujiza wa mwisho wa 10, mtoto wa Farao anakufa, baadaye Farao anaghadhibika, anawaondoa Waisraeli. Na baadaye hatua kwa hatua wanatoka kweli, wanavuka bahari ya Shamu, wanaingia katika jangwani, wanaendelea na safari hiyo ya ukombozi mpaka wanaingia katika nchi ya ahadi ambayo alikuwa amewaidia. Na pale wanapofika Musa, Yoshua ndio aliyewaingiza, kwa sababu Musa hakufika kutokana na lile kosa alilofanya la kupiga zaidi ya mara moja ule mwamba alioambiwa agonge ili maji yaweze kutoka. Sasa katika hatua hiyo unaona kabisa kwamba ni safari hiyo inayoendelea kama utakavyoona huko baadaye. Safari inaendelea hii ya ukombozi, ukombozi wa huyu mwanadamu ambaye amelaaniwa sasa, ili Mungu aiondoe hii laana. Sasa hii laana imeendelea, na ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi kuna mambo ya maisha ya usafi, vitu gani ukila, sijui ukifanya nini. Maana yake bado tupo katika Agano la Kale hapa ambalo tunajua utimilifu wake ni Agano Jipya. Na unapoenda katika Kumbukumbu la Torati sasa unakuta kuanzia kitabu cha Hesabu, baadaye Kumbukumbu la Torati, kuna maeneo ambayo yanatajwa juu ya laana Nani amelaaniwa anayefanya nini, amelaaniwa anayetenda dhambi hii, amelaaniwa anayefanya dhambi hii, amelaaniwa anayefanya dhambi hii. Kwa hiyo hiyo tunatoka katika kitabu hicho, baadaye tunaingia kitabu cha Yoshua na baadaye ambavyo tunaingia vile vitabu vya historia. Baadaye tunatoka kitabu cha Yoshua tunaingia kitabu cha Rutu, baada ya Rutu tunaingia kitabu cha Waamuzi. Waamuzi baadaye kitabu cha kwanza cha Samueli na cha pili. Unaona kabisa Mungu anaanza sasa kunyanyua ufalme. Baadaye kitabu cha kwanza cha ufalme, kitabu cha pili cha ufalme. Baadaye tunaingia vitabu vya hekima vile saba. Mungu anaonyesha namna ambavyo Waisraeli kwa kutenda dhambi waliingia utumwani. Baadaye wanatoka utumwani, basi baada ya kuwa Mungu ameona sasa ule muda wa majaribio na wa mateso umetimilika, anawarudisha. Lakini hii tumeona baada ya hivyo vitabu vya hekima inaingia kipindi cha manabii. Manabii wanawaeleza Waisraeli, wanawafundisha, jamani mwache dhambi, jamani msihusiane na mataifa ambayo yanaenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Lakini hali imekuwa bado ni tete, Waisraeli wanaendelea hivyo. Kwa unaona hiyo yote ni mpango wa Mungu kumuondoa huyu mwanadamu katika hii dhambi ili aendelee kujua kwamba Mungu ndiye anayepaswa kuabudiwa. Na ndio maana ukirudi nyuma katika kitabu cha Kutoka aliwapa zile amri 10 ambazo zinawakumbusha kwamba huko mlikopita kote basi kulikuwa kuna changamoto nyingi za kwenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Na hivyo mnapaswa kushika hizi amri za Mungu na mumwabudu Mungu yeye peke yake. Lakini pia tunaona mfano ambao katika kitabu cha Hesabu sura 21 ile aya ya 4 mpaka ya 9, Mungu Waisraeli wanapomnunukia Mungu wanalalamika, wanakosa matumaini kwa Mungu, wanasema bora tungebaki Misri, kule Misri tulikuwa tunakula vizuri na kadhalika. Mungu akaona hawa, ngoja niwakomeshe. Akawa amewapiga kwa nyoka wa moto wale waliowauma. Baadaye watu walivyoumia na nini wakaanza kulalamika, basi Musa wakamwambia Musa waombee kwa Mwenyezi Mungu. Na kweli Musa alivyoombea kwa Mwenyezi Mungu, anamwambia atengeneze nyoka wa shaba amweke kwenye mti au muhimu wa mti, yeyote atakayemwangalia yule nyoka wa shaba atapona. Na kweli ndivyo ilivyokuwa. Lakini neno la Mungu linatuambia hao sio kwamba yule nyoka wa shaba sio kwamba ndiye aliyewaponya. Tukisoma katika kitabu cha Hekima ya Sulemani, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kitabu cha Hekima ya Sulemani, kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ile ya 16, tunapata jawabu hapo, nini kilichowaponya hawa Waisraeli ambao walimwangalia yule nyoka wa shaba. Sura ya 16 kuanzia aya hii ya 5. Sura ya 16 kuanzia aya ya 5. Hekima ya Sulemani inatusaidia kuelewa hilo tukio la kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya 4 hadi ya 9 hivi. Mradi hao walipojiliwa na ukali utishao wa hayawani na kuwa katika kuangamizwa kwa kuumwa na nyoka, hata hivyo hasira yako haikudumu upeo, ila kwa kuwaonya walisumbuliwa kipindi wenye ishara ya wokovu. Hilo neno ni la msingi sana, wenye ishara ya wokovu, ili kuwakumbusha maagizo ya sheria yako, kwa kuwa yeye aliyeigeukia nyoka ya shaba aliokoka, na si kwa ajili ya hiyo iliyoonekana. Kwa hiyo unaona hapo, aliyeigeukia ile nyoka ya shaba aliokoka, na si kwa ajili ya hiyo iliyoonekana, bali kwa ajili yako wewe uliye mwokozi wa wote. Kwa yule nyoka wa shaba ilikuwa tu ni ishara kwamba ukiangalia basi Mungu anasema kwamba huyu kweli ni mtiifu na anaamini na anayashika maneno yangu kupitia Musa. Kwa hiyo kwa kuamini basi huyu anaokolewa, anaponywa. Na anaponywa na nani? Na Mungu mwenyewe, lakini sio ile nyoka ya shaba. Ile ilikuwa tu ni ishara ambayo katika Agano la Jipya Yesu mwenyewe katika kitabu Injili ya Yohane sura 3 aya 14 hadi ya 15 anasema, kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu atainuliwa, ili kila mtazamaye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo unaona ile ndio maana sema ule mfanano ni ishara ile ya wokovu inayokuja kukamilika katika Kristo Yesu. Na kwa njia hiyo katika Agano la Kale, maana yake hao Waisraeli walipoumwa waliondokana na ile sumu ya nyoka. Lakini sasa sisi kwa kumwangalia Kristo tunaponywa na sumu ile ya dhambi, laana ya milele, ambayo tukiwa nayo hiyo kwa kweli tunashindwa kuingia kupata uzima wa milele. Kwa hiyo unaona ishara hiyo imeendelea, mfanano huo umeendelea, historia hiyo imeendelea mpaka sasa tunaingia katika Agano Jipya. Sasa katika Agano Jipya tunaanza kujibu zile hoja kwamba namna gani laana ilianza kuondolewa. Yesu mwenyewe Katika Injili tunasoma Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya 11, aya ya kwanza hadi ya 11, na Injili ya Luka sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 13. Sasa unaposoma hizi sehemu mbili, tunazungumzia juu ya kushawishiwa Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kuwa amebatizwa, baadaye anaongozwa na Roho kwenda jangwani. Anapofika kule anafunga siku 40. Baada ya siku 40 tunaambiwa mshawishi alienda Shetani akamshawishi kwa vishawishi vitatu na yeye alivishinda. Sasa ni lazima tujiulize kwa nini jangwani? Tukumbuke kwamba kwanza Yesu kushinda vishawishi ni kushinda kile kishawishi cha mwanadamu wa kwanza aliyeshawishiwa na mwovu Shetani akashindwa, kwamba sasa huyu Yesu aliyekuja ndiye anavunja hiyo nguvu ya mwovu Shetani, anavunja huo ushawishi kwamba huyu hawezi kumshawishi huyu ili aweze kumshinda. Lakini kushawishia jangwani maana yake ni nini? Waisraeli walimjaribu Bwana Mungu jangwani. Tukisoma ile Zaburi ya 95 kwamba kule jangwani walimjaribu. Ndio maana anasema ingekuwa heri leo msiwe na mioyo migumu, msiwe kama wazazi wenu walionijaribu kule Masa na Meriba. Unaona? Kwa hiyo kumbe kwa miaka 40 anasema nilichukizwa nao nikasema. Kwa hiyo Mungu alilalamika katika Zaburi hiyo ya 95. Lakini sasa Yesu kwa kuwepo jangwani na kwa kushawishiwa na shetani na kushinda, manake kile kilichotokea katika wazazi wetu wa kwanza Yesu anakishinda. Kile kilichotokea kwa Waisraeli ambao walipaswa kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu, sasa Yesu ndio anayekuwa mfano ambaye wanadamu wote tunapaswa kumwangalia kwamba kama yeye alishinda, manake na sisi tunapounganika na Mwenyezi Mungu tunashinda. Na hali hii imejidhihirisha kuanzia kwenye ubatizo pale Mungu aliposema, tazama mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Na alipong'ara sura, sauti ilitoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Na ndio maana walitokea Musa na nani? Na Eliya. Musa akiwakilisha Torati, Eliya akiwakilisha manabii, kwamba Torati yote iliyosemwa, kama yalizungumzwa mambo ya laana katika Torati, yanakuja kuondolewa na kukamilika ule ukamilifu wa kushindwa kwa laana katika Yesu Kristo. Kama manabii walizungumza juu ya ukombozi, ukombozi huo unakamilika kwa nani? Kwa Yesu Kristo na si katika mwingine. Na ndiyo maana sasa baada ya hapo unasoma waraka kwa Wagalatia sura ya 4 aya samani, waraka kwa Wagalatia sura ya 4 aya ya 4. Tupo sasa katika Agano Jipya, ili muweze kuona kwamba namna gani yale yaliyozungumzwa katika Agano la Kale yalikuwa ni kivuli ambayo anakuja kutimilika katika Agano Jipya. Kwa hiyo waraka kwa Wagalatia sura hii ya 4 aya ya 4, Mtume Paulo anaandika hivi: hata ulipouwadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kwa unaona sura ya 4 waraka kwa Galatia aya ya 4 mpaka ya 5 kwamba huyu Yesu sasa amezaliwa na mwanamke, na huyu mwanamke ni nani sasa? Ndio huyu mwanamke ambaye sasa tukumbuke katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 kwamba Mungu anamwambia nyoka, nitaweka uadui kati yako na mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Sasa huyu Yesu alizaliwa na mwanamke, ndio maana yake uzao huu wa mwanamke ndio nani sasa? Ndio Yesu, na wale wengine wote watakaomwamini nani? Yesu Kristo. Sasa tukitaka kuelewa huyu mwanamke ni nani, ndio tunaenda katika Injili ya Luka ile sura ya kwanza. Injili ya Luka sura ya kwanza kuanzia aya ya 26, pale Mungu sasa anapomtuma malaika Gabrieli. Hii injili tunaifahamu vizuri, sitaki kuipitia yote, lakini tunasoma sura ya kwanza aya ya 26 mpaka ya 38. Mungu anamtuma malaika Gabrieli kwa mwanamke kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, jina lake bikira huyo ni Mariamu, ambaye tunamjua huyu ni mama Bikira Maria. Alipokuja kukubali kusema kwamba ujumbe huo wa Mungu katika kumkomboa mwanadamu ili huyu Yesu Kristo atoe mwili ndani yake, alisema ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyosema. Na baada ya hapo kweli huyu Kristo ndiye anayekuwa mkombozi wetu, ambaye sasa katika historia Yesu mwenyewe ameeleza changamoto mbalimbali. Tukumbuke Yesu alitangaza mateso mara tatu, pendwa msikilizaji na mtazamaji. Ametangaza mara tatu kwamba mwana wa Adamu ataenda Yerusalemu, huko atateswa, atazihakiwa, atakufa na siku ya tatu atafufuka. Na kwamba baada ya kufufuka, kumbuka maneno yake kwamba Anawatuma mitume wake waende wakawahubirie watu habari njema, atakayeamini ataokoka, manake anaondolewa laana. Lakini laana imeshindwa wapi? Laana imeshindwa katika mti wa msalaba pale Kristo Yesu alipogongomolewa msalabani. Ndio maana sasa maneno ya Damasini ni ya msingi sana. Naomba niyarudie maneno ya Mtakatifu Yohane Damasini anaposema, hakuna kitu kingine kilichoshinda kifo, kilichoondoa dhambi ya wazazi wetu wa kwanza, kilichoharibu motoni, kilicholeta ufufuko, kilichotupa nguvu ya kushinda kwa sasa na kushinda kifo, na kuonesha kuwa kifo si mwisho bali ni njia ya uzima wa milele, kwamba laana imeshindwa pale msalabani. Hakuna kilichorudishia baraka zetu za mwanzo, kilichofungua milango ya mbingu, kilichoondoa laana, kilichoyapa maumbile yetu kuketi mkono wa kuume wa Mungu, yaani kutawala na kuwa naye katika furaha ya milele mbinguni, na kutufanya watoto wa Mungu na warithi wa Mungu, ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo tupasao kuabudu. Na Mtakatifu Agustino anapojaribu sasa kufundisha na kuhusianisha kati ya msalaba na dhambi na laana, anasema hivi Mtakatifu Agustino: Adamu alivunja amri kwa kuchuma tunda kwenye mti, lakini yote Adamu aliyopoteza Kristo ameyarudisha juu ya msalaba. Maana yake ni nini? Kama dhambi iliingia kwa njia hiyo ya mti, maana yake inaondolewa kwa njia ya mti. Ni hivi, sala ile ya kutukuka kwa msalaba ambayo tulisali mwanzoni tulipoanza kipindi hiki, lakini sasa tukija kwenye utangulizi wa sala hiyo, sala ya Ekaristi tunaosali siku hiyo, sikukuu ya kutukuka kwa msalaba, tunasali hivi: wewe ulileta wokovu wa watu kwa mti wa msalaba, ili pale palipoanzia mauti uzima uanzie tena pale pale, na yule aliyeshindwa katika mti ashinde vile vile katika mti kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nani aliyeshindwa katika mti? Mwanadamu alishindwa katika mti kwa sababu ameambiwa ale matunda yote, asile mti wa matunda katikati. Mwovu shetani anakuja, anamshawishi, anakubali kile kishawishi. Sasa kupitia mti huyu mwanadamu amechuma tunda akala, lakini kumbe sasa hiyo inakuwa ni hatua ya maandalizi mpaka inapofika katika Agano la Kale sasa, kwamba kwa kutumia mti ule ule, kwa kutumia hali ya mti, Mungu anamkomboa mwanadamu. Maana yake kupitia msalaba Yesu ametukomboa. Na ndio maana sasa tunasali kwenye njia ya msalaba, e Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu wako kwa msalaba wako mtakatifu. Maanake tumekombolewa kwa msalaba mtakatifu na si katika kitu kingine, kwamba kupitia mateso, kifo na ufufuko, ambacho ndicho kilele cha ujio wa huyu Mwokozi, ndicho kinachotokea. Maanake hapa dhambi imevunjwa, dhambi imeshindwa, mauti imevunjwa, ha? Laana haipo kwa yeyote ambaye anamwamini Kristo, kwa yeyote ambaye anajiunga na Kristo. Na ndio maana swali la kujiuliza sisi sasa ni lini sasa baada ya Yesu kuwa ameteswa, amekufa, amefufuka, ameshinda mauti, na kitabu cha Matendo ya Mitume kinaeleza vizuri namna ambavyo huyu Kristo alivyoshinda. Petro anahubiri vizuri, eh? Paulo anahubiri vizuri, anaeleza hali halisi ya maisha hayo, eh? Stefano anaeleza vizuri juu ya namna Mungu katika historia ya ukombozi anavyoanza kuliunda taifa la Israeli, linatenda dhambi hatua kwa hatua nalikomboa, lakini inakuja kukamilika katika Yesu Kristo. Kwa hiyo unaona kabisa muunganiko huu ambao kwamba unaohitaji imani ya kumwangalia Kristo Yesu. Na sisi ni lini tunamwangalia Kristo Yesu ili tumfikie Mungu Baba katika umoja wa Roho Mtakatifu? Ni siku ile ambapo tulipoingizwa katika Ukristo, tulibatizwa, tukapata kipaimara na komunyo. Na mkumbuke maneno ya siku hiyo, tunaambiwa unamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Maana yake unakataa dhambi, unakataa laana, unakataa kuwa chini ya uovu. Ndio, nakataa, nakataa, nakataa. Na baadaye unaulizwa, sasa kama unakataa kuwa chini ya hivyo, ili usiwe katika chini ya huo uovu, unapaswa kuwa kutawaliwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunaulizwa, unasadiki kwa Mungu Baba?
Unasadiki kwa mwanaye Yesu Kristo? Unasadiki kwa Roho Mtakatifu? Unasadiki kwa kanisa ambalo amelikabidhi sasa liendelee kutangaza huu ukombozi? Unasadiki juu ya uzima wa milele? Na wewe unasema ndiyo. Hapo unapokubali hayo, na baada ya hapo sasa padre anawauliza, je, mnakubali fulani abatizwe kupitia kanisa? Ndiyo. Na yeye anasema hiyo ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama. Na baadaye anaanza kubatiza waliopo pale, fulani na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nasi tunashangilia na tunaimba ule wimbo kwamba tumeuvua utu wa kale, tumeuvaa utu upya. Manake tumeondoa ile hali. Kwa hiyo huyu mtu anaingizwa hapo, anavunjiwa laana zake zote, anaondokana na changamoto zote. Cha msingi tu aendelee kujiweka chini ya Mwenyezi Mungu, aendelee kumwamini huyu Kristo na amtumainie huyu, na kila siku maisha yake yazungukwe na Kristo. Basi tukianza na hilo swali la kwanza ambalo mpendwa msikilizaji ameuliza, kwanza niwashukuru kwa kufuatilia kipindi hiki, na basi mmeonyesha mko hai kabisa, mnaendelea kufuatilia mafundisho yetu kwa ajili ya uzima wa milele na si kingine. Kumbe swali hilo la kwamba mtu ambaye hajabatizwa anawezaje kuondokana na laana, swala liko vizuri. Tukienda kitabu cha Matendo ya Mitume, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, baada ya ujio wa Roho Mtakatifu siku ile ya Pentekoste, kitabu cha pili cha Matendo ya Mitume, Petro alianza kuhubiri baada ya watu kushangaa, hawa watu wanazungumza kwa lugha zetu, tunawaelewa, haya ni matendo makuu ya Mungu. Basi Petro alianza kuhubiri, akawaeleza kwamba namna gani watu ambavyo wamemuua Yesu kwa usuda, kwa kutojua, kwa ujinga. Sasa baada ya kuwaeleza watu wakaguswa, wakaumia. Ndio maana sura 32 katika aya 32 hiyo sura pili, Petro anasema Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu, yani kupaa na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Maana Daudi ya kupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume hata nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako. Maanake hapa tunasoma sura ya pili ya 32 mpaka 36 ambao ni mahubiri ya Petro. Sasa ukija aya ya 37 kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya pili aya 37 na kuendelea, inasomeka hivi: walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu na kwa wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wenu wamjie. Kwa hiyo yeyote sasa ambaye ili aondokane na laana hii, manake laana hiyo ambayo imeondolewa sasa na mateso na kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, mtu anaendelea kuondokana na hali hiyo pale anapompokea Yesu Kristo. Kwa hiyo Mkristo yoyote ili aondokane katika laana hiyo, manake anapaswa kumwamini Yesu Kristo, na akishamuongokea Yesu Kristo abatizwe, huyo anaondokana kabisa na laana yoyote ile. Sasa kumbe, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, hapa ndipo ni vizuri ukajua maswali yafuatayo ambayo ni vizuri ukawa nayo kwamba mtu ambaye ameshampokea Kristo, ambaye amebatizwa, ameingia katika maisha mapya, ameingia katika fumbo la wokovu, huyo anabaki kuwa chini ya laana? Hapana. Sasa mtu yeyote anayekuja kuhubiri, anayekuja kuwafundisha watu wa Kristo na anawatolea mfano wa maisha mbalimbali, kama nilivyosema hapo mwanzo, kwa sababu kumekuwa na changamoto, utasikia kukosa kazi umelaniwa, umekosa, hujaoa, hujapata mke umelaniwa, hujapata mme umelaniwa. Sasa umelaniwaje? Kwa sababu kuna vitu vingine ni dhahiri tu katika maisha ya kawaida ambavyo unaviangalia. Wewe Mkristo unaambiwaje umelaniwa?
Wewe Mkristo umempokea Yesu, unaambiwaje umelaaniwa? Wakati tumeambiwa kabisa laana zote, dhambi zote, mauti yote iligongomelewa pale msalabani na pale tumekuwa salama. Na kwa ishara hiyo tunashinda. Na ndio maana Paulo anasema katika waraka kwa Galatia sura ya 6 aya ya 14 kwamba la hasha, mimi nisione fahari ya kitu kingine chochote isipokuwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ile Wafilipi sura ya kwanza 21 anasema kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa hiyo kumbe yote anayoyatenda maadamu tu ameunganika na Kristo, huyo atakuwa salama. Lakini huyu mtu anayekuambia wewe Mkristo umelaaniwa, hiyo laana umetoa wapi baada ya kuwa umeingizwa katika mafumbo haya matakatifu, baada ya kubatizwa, kupokea kipaimara, kupokea komunyo takatifu, na unaendelea kutubu dhambi zako na kuungama pale unapogundua kweli umemkosea Mwenyezi Mungu kupitia sakramenti ya kitubio. Unaendelea kuishi na kutimiza wajibu wako wa Kikristo kanisa linavyokuongoza. Sasa leo hii unaambiwaje umelaaniwa? Na wewe unakubaliana kabisa umelaaniwa. Unaambiwa sijui laana hii ni kwa sababu ya babu ya babu yako ya bibi yako. No, kumbuka kwamba kila mtu atahukumiwa kwa matendo yake. Wewe unachotakiwa ni kumwongokea Kristo, unachotakiwa ni kumwangalia Kristo, kwa sababu yeye ndiye aliyetumwa na Baba. Na ndio maana sura hiyo ya 3 Injili ya Yohane aya ya 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa sababu Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwenguni, bali ulimwengu upate kuokolewa naye. Sasa mimi ninakasirika sana na kuuzika sana ninaposikia mpaka sasa hivi Wakristo waliobatizwa wameingizwa katika Ukristo bado wana ile imani ya laana ya laana ya laana, ambaye anaweza kafikiria juu ya hiyo laana, ambaye anapaswa kuondokana, yule ambaye hajaokolewa kwa njia ya ubatizo, lakini sio wewe ambaye umebatizwa, umeunganika na Kristo. Sasa laana yetu sisi itakayotukumba ni ile laana ya milele. Ndio maana ukisoma kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 31 mpaka 46, Yesu anaweka wazi hapo, ameweka wazi kabisa kwamba yeyote ambaye sasa ameshindwa kuishi vizuri huyu, na mpaka anakuja kufa katika hali ya kuonekana kabisa amemkana tena Mungu, usitegemee huyu atakuwa na baraka hata kama alibatizwa. Ni kweli Ni kweli. Lakini wewe Mkristo ambaye unajua kabisa kwamba umebatizwa, umepokea sakramenti ya kipaimara, umepokea komunyo, inakuwaje unaamini watu wanaofundisha hayo? Ili uweze kuelewa laana inaondolewaje, ndio maana nimejaribu kueleza katika historia ya ukombozi wetu kuanzia Agano la Kale. Hatuwezi tukafundisha juu ya laana tukibaki tu na mafundisho ya Agano la Kale na tukasimamia Agano la Kale. Hapana, la sivyo hakuna maana ya Yesu kuja na hakuna maana ya Agano Jipya. Kuna maana gani sasa Agano Jipya? Kuna maana gani Yesu kuwatuma sasa mitume waende wakahubiri? Na ndio maana ile Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 15 inasema hadi ya 16 kwamba waende wakahubiri na yeyote atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Sasa unapomwambia mtu bado analaana, una maana gani sasa wakati amebatizwa? Kwa hiyo ndio maana naisema kwa hisia sana, kwa sababu ninaposikia, na wakati mwingine unakuta sasa maparokiani huko watu wanaalikwa, mtu anahubiri mafundisho ya laana na watu tunaamini, mtu anatoa mfano sijui alikosa kazi sijui na nini. Kukosa kazi, ndugu yangu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ni mfumo mbovu wa serikali za ulimwenguni, ni rushwa iliyotawala. Ni pale tunapoona kwamba wewe umesoma, unapaswa uingie katika shughuli, lakini unaona kabisa mfumo mzima wa serikali haupo vizuri, rushwa imetawala, kazi watu wanapewa kwa kujuana. Hiyo ndiyo hali halisi iliyopo. Kama serikali ina mfumo mzuri, itatengeneza mazingira mazuri ya watu wake kupata kazi, itatengeneza mazingira mazuri ya jamii kuweza kujiweka katika mazingira hayo mazuri ya kupata kazi, iwe ni kuajiriwa au kujiajiri. Sasa wewe utajiajirije hauna mtaji? Watu utasikia wanasiasa wanasema, mnapaswa msitegemee tu kwamba kusoma upate ajira. Mbona wenyewe wapo huko sasa? Au wanaosema kwamba upate ajira, ye mwenyewe ameajiriwa, hajajiajiri.
Kwa hiyo kumbe ni mfumo mbovu wa serikali zetu. Ukiangalia katika mataifa mengi watu wanahangaika ni kwa sababu mtu amekaa madarakani, unakuta kwa nchi nyingi muda mrefu hakuna chochote kinachofanyika cha msingi. Sasa katika mazingira kama haya, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, unategemea hapo kutakuwa kuna ajira? Kwa hiyo ndio maana tunahangaika hata ile tu kusema kwamba nijiajiri, unajiajirije sasa? Hakuna mazingira au fursa inayokusaidia uweze kujiajiri. Hakuna mtaji wote unaopewa uweze kujiajiri, utajiajirije? Haya, ukiingia swala la kuoa ni lile lile tu. Angalia wazee wetu walivyoishi na sasa hivi ni tofauti kabisa. Hali imekuwa tofauti. Sasa unasemaje umelaaniwa kwa sababu haujapata mke, haujapata mume? Laana yako wewe itakuwa ni ile ya siku ile ya mwisho. Kwa hiyo ndio maana mabadiliko ni sasa. Paulo anatualika katika waraka wa pili sura ya 6 kwa Wakorinto aya ya 2 kwamba wakati wa kubadilika ni sasa, wakati wa wokovu, saa ya wokovu ni sasa. Kwa hiyo tumgeukie Mungu, tumfate Mungu, tumuishi Mungu. Kwa njia hiyo tutakuwa salama. Hakuna laana kwa wewe Mkristo uliyepokea maisha mapya. Ni kupitia utii wa Yesu tumeondokana na laana na laana imevunjwa. Mtu awaye yote asikwambie chochote kuhusu kwamba wewe Mkristo umelaaniwa. Cha msingi ni kubadilika katika njia yako. Asante kwa kunisikiliza na Mungu awe nawe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.